Refresh.
Aside from that, Dudu Baya, Konki Master, back at it kwenye Refresh tena, akizungumzia shauku alionayo kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival 2018 pale Mtwara Novemba 24, lakini pia jinsi amejiandaa kwa ajili ya kutoa burudani ya kutosha siku hiyo.
Kwanza stage ya Wasafi Festival najua itakuwa ni stage ambayo haijawahi kutokea Tanzania, au itakuwa ni stage ambayo mimi nimezunguka nchi nyingi, napiga show mpaka Ulaya, Afrika hii. Naamini kwa mwaka 2018 Wasafi walivyokuja na revolution kubwa, hata stage itakuwa babu kubwa. Alafu ukiangalia list ya wasanii wa Wasafi wote ni makonki, konki, konki master. Kwa hiyo siwezi kwenda pale kilegevu. Hawa ni wadogo zangu, lazima nionyeshe mimi ni dadi. Sio, umeshanielewa vizuri? Na mpaka sasa hivi ni tarehe 24, muda bado upo. Kwa hiyo nimeshaanza kujiandaa na mazoezi na kila kitu. Yaani naiwaza Mtwara tu.
Lakini tukirudi sasa kwenye mambo ambayo yanajiri mitandaoni sasa hivi, kuna baadhi ya watu wanaodai kwamba eti jina la Konki Master sio la kwako ila ni la mtu mwingine, wewe umefanya kama kulichukua. Vipi, is it true?
Wakati nimejiita Mamba, alitokea mtu kama Sheta na akaanza kujiita Mamba. Ikaleta taharuki hapa mjini. Mpaka kuna ma DJ au na watangazaji fulani wakawaambia, jamani, mnapotaka majina nendeni kwenye library ya Dudu Baya, ana majina mengi. Hawa anawapa. Hasa mimi huyu jamaa sijui baga, baga ni baga. Ni baga hii ya kula. Kwa sababu sijawahi kuona movie yake. Sijawahi kuona TV yoyote au radio anahojiwa kwamba ana movie. Sijawahi kumuona kokote. Alafu kama nakumbuka mwaka juzi, mwaka jana Chega alitoa t-shirt zinaitwa Konki Master kama mnakumbuka. Baadaye Umbeyo kaenda huo amechukua jina nini na nini. Nikawajibu media kwamba Chege ni mdogo wangu. Unajua Chege na Temba Mahudi. Ushanielewa, ni wanangu. Nikaambia Chege nimembariki hizo t-shirt aendelee kufanya nini? Kuuza. Kwa hiyo hakuna tatizo. Ndio maana mimi ni Konki, Konki, Konki Master.
Na kingine, Harmorapa siku chache nyuma alijitokeza na kudai kwamba ameshawahi kuwa kuadi wako kwenye hii ishu ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja, though baadaye alikiri kukosea na kuomba msamaha. Hii ishu unaiaddress vipi? Na tujue pia msamaha wake umepita?
Unajua hawa watoto wamezoea kufanya, wamekuja kwenye mziki wakati mziki ni wa kiki. Huyu dogo alinishangaza sana, alinisikitisha kwa sababu kwanza sijai kukutana naye. Ushanielewa vizuri? Alafu nikiangalia mimi kama babake kiumri mpaka kimziki, mimi mziki wa Bongo Flava mimi ndo nimeuzaa tukiwa na akina Sugu, akina Professor J. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi hawa kama hata wakina Diamond wakana, sisi kama baba zao, sisi ndo tumeizaa Bongo Flava na wao ndo wamezaliwa kwenye nini? Kwenye Bongo Flava. Sasa anapokuja mtoto kama huyu kwenye issue nzito kama hii ambayo inaweza ikasababisha mpaka mtu akafa, alafu unaleta kiki zako za kijinga, and I'm here to present God. Ushanielewa? I'm here to clean society. Swala ambalo nimejitoa mwanga, wewe unaniletea kiki zako za kiboya. Mimi sijawahi kukutana naye hata siku moja. Alinikuadia wapi huyo mwanaume akwenda? Na hii adhabu niliyoipanga ataipata tu. Kwa sababu sijawahi kukutana na wewe hata siku moja. Hata mkienda kumuuliza huyo mwanaume ulinikuadia wapi? Sio, umeshanielewa vizuri? Kaposti hicho kinanichaka, naomba msamaha. Sasa kama hao wakina Harmorapa ametumika hivyo, sasa mwambie huyo Mange Kimambi akukatie passport na visa uende naye Marekani, au yani umfuate Marekani. Lakini kama uko hapa utanionyesha huyo mwanaume ulionikuadia.
Refresh.